أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي حض على التقوى ووصى وأحاط بكل شيء علما وأحصى. خلق الإنسان في أحسن تقويم. ما ترى في خلق الرحمن تفاوتا ولا نقصا. وفضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم كما هو مذكور في القرآن قصصا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يكون به مختصا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة عبد لم يكن معاندا ولا عصا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرف به الأنبياء والمرسلون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria eneo hili katika kikao hiki kitukufu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi ni miongoni mwa wale wachache waliotakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo katika uwanja huu. Si kwa ufundi wetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa mapenzi yetu na kwa kutaka kwetu, bal ni kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana muda huu tumekutanika hapa. Nianze kwa kutoa utangulizi ufuatao. Napenda kutoa salamu za mudir wa taasisi ya Zaharau pamoja na naibu wake, kiujumla pamoja na uongozi wote wa taasisi ya Zaharau. Wao ndio walionituma mimi kuja huku kuja kuwakilisha katika jambo hili. Wanawatakia kila la kheri katika hadhara hii, wanawaombea Mungu hadhara hii iwe na baraka ndani yake, wanawasalimu. Allah subhanahu wa ta'ala aijalie hadhara hii iwe ni hadhara njema, iwe ni hadhara ambayo tutalipwa malipo pale pale katika kudharauliwa Qur'an. Hii ni ilmu za Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini ya Allah. Kina Muhammadi wangapi, kina Jumua wangapi ndiyo matajiri katika hii dunia? Kwa nini mwalimu hawezi kumiliki hata pikipiki? Kwani jamani, tumekosa nini sisi? Hakuna watu wa kutununulia? Hakuna mtu anayeweza kukupa we pikipiki? Kama wapo watu wenye pesa na hawawezi kuyafanya hayo, sisi tutawahukumu kwamba wanaidharau Qur'ani. Mengine si wanafanya, si twashuhudia, si twaona. Matajiri wanaodhamini mipira ni wa dini gani?
Lakini walimu wote waliopo hapa, mimi sijamuona hata alikuja hata na baskeli. Hakuna mwenye gari, hakuna mwenye pikipiki. Wallahi watu wanapata tabu mpaka katika ziara hizi. Mtu anataka kwenda mahali anapata uzito, hana kitu tu kinachoitwa usafiri. Watu wa kufanya wapo, uwezo wanao, lakini Qur'ani inadharauliwa. Waislamu, tusomesheni watoto dini ya Allah. Walimu, tujitoweni katika kusomesha watoto dini ya Allah. Usijali umelipwa, usijali hukulipwa. Mwenye hazina zake ndiye mwenye dini hii, atakuruzuku katika namna ambayo yeye aijua. Lakini mwisho nimalizie katika maneno ambayo niliyasema mchana na yarudia tena. Ndugu zangu, nawahusia kushikamana, iwe ni wa taasisi ya Zaharau, iwe ni nje ya taasisi ya Zaharau. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja. Muislamu na Muislamu, hatakiwi Muislamu agombane na Muislamu mwenzie, Muislamu awe na bughdha na Muislamu mwenzie. Kwa hiyo tushikamaneni wote kwa umoja wetu. Lakini wanazaharau, nyinyi, usia wangu kufika kwenu unakuwa kama sio usia, inakuwa ni amri. Shikamaneni. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa makubwa zaidi. Tuliloliona hapa Waislamu ni jambo kubwa sana, hadhara kubwa, maandalizi makubwa, takrima nzuri. Allah atawalipa mlipopunguza popote, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa ndugu zanguni. Na tumefurahi na hakuna mlipotuudhi. Yote mliyotufanyia ni mazuri, tumeyapokea, tumeridhia. Tukiondoka katika mji huu tutaondoka na sifa njema. Hakuna mlipotuudhi, hakuna mlipotukera. Waislamu, jambo la mwisho, tuhusiane habari za swala. Vikao hivi havitakuwa na thamani, havitakuwa na maana kama tutakaa halafu hatuambiani swala ya Mungu. Maal asafi shadid, hata sisi tuliokuwepo hapa, wapo watu hawakuswali swala ya Mungu. Hizi hadhara zitakuwa zina maana gani kama hatumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kama tunakwenda maulidini lakini hatuswali, si ni afadhali tuache kabisa hayo maulidi tusifanye? Sharifu, ndivyo? Hatuswali lakini tuko mbele mbele katika maulidi. Wallahi hayana maana, wallahi yatakuwa hayafai kweli. Lakini kama tutafanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu tutakaa kama hivi kumfurahikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahi mambo yetu yatakuwa mazuri, mambo yetu yatakuwa na thamani, na wallahi tutapanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niwahusie, niwaombe, muda umekwenda, lakini wale ambao hawakuswali Isha, mimi niwaombe wakailipe. Kama wajijua hujaswali Isha, basi ingia msikitini, katie udhu, nenda ukaswali. Vinginevyo tutakuwa tukiwatia dhima watu wanaoandaa hizi hadhara. Hawana malengo ya kuleta watu waje wamuasi Allah. Malengo ni kuleta watu kuja kukumbushana mambo ya Allah na kufanya ibada. We unakuja hutaki kuswali, Wasema umekuja kwenye jambo la Mtume Muhammad. Mtume yupi sasa aliyofundisha hayo? Twendeni maulidini, lakini tuswalini kwa ajili ya Allah. La kwanza ni swala, mengineyo yafuatie. Bila swala haya maulidi pia yatakuwa ni batili. Sasa hivi ni saa 8, tunakwenda kulala. Allah Allah na alfajiri, swala ya subhi. Isiwe udhuru wa kukosa swala ya subhi. Udhuru wako ni kwa sababu ulikuwa kwenye maulidi. Tega alam kwenye simu yako, ikifika muda uamke uswali. Haya ndiyo yatakapokuwa na baraka, na ndipo yatakapokuwa haya kwetu yamekuwa halali. Vinginevyo itakuwa ni mtihani wa Islam. Niwatake radhi, nimetumia muda mwingi, kesha ni usiku na baridi. Sisi wengine wageni nasema huku natetemeka, najikaza tu, lakini kwa dua zenu, dua za mashehe hapa, dua za masharifu, wallahi mimi sikudhani kama ningeweza kusema. Mimi nanyanyuka hapa, nilikuwa natamani niambiwe naanza mimi, lakini nilivyowekwa mwisho roho ikazidi kunipasuka na baridi hii ninasikia nitaweza. Sasa hivi natoka jasho. Angalia Allah jinsi alivyo. Kwa inshallah Mungu atujalie katika yote ambayo tumekumbushwa, kuanzia sharifu na haya ambayo nimepita nayo mimi, Allah atujalie tuyachukue na tuyafanyie kazi. Msemaji yoyote ni mwanadamu, anapozungumza pengine kuna mahali alimkwaza mtu, japokuwa waadhi nao ndio tabia zake. Aya zote zilizomo katika msahafu ukiisoma moja tu kuna mtu itamgusa. Sasa usiseme ya kwako, wewe ndio umeifuata ile aya. Ile aya hukuletewa wewe. Ulipoacha kuswali, alafu kuna aya yasema asiyeswali mfano kafir. Aliyesababisha nani? Si wewe ambaye hukuswali. Sasa ukiitwa kafiri wamnunia nani? Kwa Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, yale ambayo hayakuwafurahisha yale yatakuwa ni ya kwangu, yale mazuri yachukueni, na pia namwakilisha Sharifu, yale ya kwake mazuri yachukueni insha Allah. Na tukipita humo katika misingi ya dini yetu, wallahi tutakuwa salama.